Naam, mtazamaji, sasa baada ya Rigathi Gachagua kuweza kung'olewa mamlakani kama naibu wa rais hapa nchini Kenya, huenda siasa za Kenya zikaweza kubadilika ifikiapo 2027. Je, Rigathi Gachagua atawaambia wakazi wa Mlima Kenya wafuate mkondo upi ama wakazi wa Mlima Kenya wataendelea kumfuata Rais William Ruto? Karibu tuweze kuchambua taarifa hizi kwa kina. Mtazamaji, sasa siku chache tu baada ya Rigathi Gachagua kuweza kung'olewa mamlakani, hata kama kesi bado zimewasilishwa kwenye bunge ama kwenye mahakama, sasa Wakenya wanasema kwamba huenda siasa zikaweza kubadilika, ambapo sasa huenda Rigathi Gachagua akaweza kuungana na Kalonzo Musyoka ili kuhakikisha kwamba wanamuondoa Rais William Ruto mamlakani ifikiapo mwaka 2027. Na kulingana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua alisema kwamba Rais William Ruto kama angeweza kumng'atua mamlakani, basi hiyo ilikuwa ni njama ya Ruto ya kuweza kumaliza eneo la Mlima Kenya, na ambapo sasa Gachagua anasema kwamba Ruto ama Mheshimiwa Ruto tayari ameweza kuligawanya eneo la Mlima Kenya, ambapo tuko na Mount Kenya East na vile vile tuko na Mount Kenya West. Na sasa tunasubiri tuone endapo Gachagua ataweza kumuunga mkono Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ili kuhakikisha kwamba wanamuondoa Rais William Ruto mamlakani, ambapo wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba endapo Kalonzo Musyoka ataweza kuungana na Rigathi Gachagua aweze kupata kura za wakazi wa eneo la Mlima Kenya na vile vile apate kura kutoka eneo la magharibi mwa Kenya, basi Ruto ataweza kung'olewa mamlakani mara moja. Je, unafikiria kwamba Rigathi Gachagua anafaa kuungana na Kalonzo Musyoka ili kuhakikisha kwamba wanamuondoa Rais William Ruto mamlakani? Na ikumbuke kwamba Rigathi Gachagua sasa, kwa maana ameweza kufanyiwa impeachment, hii inamaanisha kwamba itakuwa vigumu sana kwake kuweza kuwania kiti cha ama kiti chochote hapa nchini Kenya, ikizingatiwa kwamba mtu yeyote ambaye ameweza kuondolewa ama kung'atuliwa ofisini kwenye kiti chochote cha kisiasa, basi hafai kuweza kuwania tena kiti kingine. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba msimamo wa Gachagua utakuwa ni upi? Na je, wakazi wa eneo la Mlima Kenya watamwamini tena Rais William Ruto ama safari hii wamesema Ruto ni msaliti? Nipatie maoni yako tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.